Ikiwa ni Jumamosi tulivu kabisa tarehe 23 mwezi wa kwanza 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba kumenyana na TP Mazembe na Al Hilali katika michuano maalum Dar es Salaam. Harmonize kumsaidia Angela kukuza kipaji chake. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Stars ni ushindi tu. Sakata zima la talaka ya Adele. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Mrithi wa Sven kujulikana hivi. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Kocha Yanga Princess Tambo Kibao na Mwasiti atoa msimamo mkali. Ni kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Wema amtaja Zuchu. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Stars kufa au kupona leo. Ni Stars ikishuka huko nchini Cameroon katika mchezo wake wa pili wa kundi D katika michuano ya CHAN baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Zambia. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba kujipima kwa Mazembe. Michuano ya Mapinduzi yaingiza milioni 496. Klopp alia na kipigo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Dr. Mdee asema RT hakukuwa na ushirikiano. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Mazembe kupimana. Wapo pia Al Hilal kutoka Sudani. Ni katika michuano ya Simba Super Cup ikilenga nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema Simba Namibia mechi ya kisasi. Klopp asema nilaumiwe mimi kwa kichapo. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema CHAN 2021 Stars ni kufa kupona. Rekodi tatu kuvunjwa pambano la Class. Kocha Mbrazili atua Simba. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema tuongeze sauti. Simba ya Kafu na Simba ya ndani, yani ile itakayocheza ligi kuu Tanzania bara, kukiwa na vikosi hapa vinaonekana ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti leo Jumamosi tarehe 23 mwezi wa kwanza 2021. Habari nyingine nasema tusilaumiane. Mziki wa Saido Fiston balaa tupu. Ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kitakachokuwa kinadondoka katika michuano mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara. Kuna mpangilio wa wachezaji, basi jipatie gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema FA Jumamosi, Southampton versus Arsenal saa 9:15 alasiri. Stars pigeni hao. Ni Stars ikishuka dhidi ya Namibia kuanzia mishale saa 4 kamili usiku huko nchini Kameruni kuania kuingia katika hatua inayofuata michuano ya CHAN. Man United versus Liverpool big match FA kesho Jumapili saa 2 kamili usiku. Ni Simba Super Cup, Simba itacheza na Al Hilali na TP Mazembe jijini Dar es Salaam. Gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kocha mpya Simba Sports Club ni huyu hapa, kutua Dar leo kuungana na kocha Mbrazili wa makipa. Beki Simba asema pacha ya Fiston Saido Itawatesa wengi. Fiston atangaza hali ya hatari Yanga. Chikwende atoa kauli ya kibabe Simba Sports Club. Na habari nyingine inasema kumbe jino limemuondoa Mwambusi Yanga Sports Club. Na habari nyingine inasema Taifa Stars wasema hatufungwi tena. Big match Man U versus Liverpool kesho Jumapili saa 2 kamili usiku. Mido mpya afunguka Simba Sports Club walivyomnasa. Ni gazeti la Championi. Na tukielekea katika upande wa burudani, tunayo gazeti Risasi Jumamosi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mzee Abduli atumika mpango wa anguko la Mondi. Bongo Movie wapata chimbo jipya la utajiri. Na habari nyingine nasema muumini akidukisha kanisani kisa zaka. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa kwanza 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.